Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano ya Qur'ani tukufu katika mwaka huu wa 2025. Mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na tumeambiwa kuwa mwaka huu yanatimiza sasa miaka 25. Umri wa kijana aliyemaliza masomo yake ya ngazi ya chuo na kuanza maisha yake binafsi. Safari ya miaka 25 haikuwa nyepesi na hakika haikuanza kwa ukubwa kama huu tunaoshuhudia leo. Ilianza kidogo kidogo, kama yeye mwenyewe Sheikh Nurdin alivyosema, imeanza kama mchicha na sasa ni mbuyu kwa sababu ni mashindano ya dunia nzima. Historia ya mashindano haya inatoa funzo kwetu kuwa sisi kwa kuwa na nia njema haifungi njia zozote. Waasisi walioanzisha mashindano haya kwa ngazi ya madrasa, lakini baadaye kutokana na umuhimu wake yakavutia watu wengi na zaidi sana na kufanya kuwa mashindano ya kutoka kuwa ya mtaa, kata, wilaya na kufikia mkoa. Na kama haitoshi, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na waandalizi wa mashindano haya, yamevuka mipaka ya Afrika Mashariki, ya Afrika na dunia, na sasa yanaitwa mashindano ya ulimwengu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana wale wote wanaoandaa mashindano haya, na kwa kweli nataka niwaambieni, sisi tunaoshuhudia miaka 25 hatujui pengine jasho walilolitoa kwenye kufika hatua hii. Najua wakati fulani, wakati wakiandaa mashindano haya, pengine ilitokea siku moja kuna watu waliowavunja moyo na kuambia jambo hili haliwezekani, lakini uwezo wao wa kustahimili na kuyaendeleza mambo haya kwa bidii sasa yamekuwa mambo makubwa. Na hii katika maisha ya kawaida tunajifunza kwamba jambo lolote unalolianza kwa nia njema, basi halikosi kibali cha Mwenyezi Mungu kulifanya likuwe na lifanikiwe. Mashindano haya ni kielelezo kingine kuwa penye nia pana njia. Jaribu kila wakati, usisite pale unapokutana na magumu. Mimi najua Sheikh Nurdin pamoja na wenzake, kuna wakati fulani walihitaji rasilimali, pengine fedha hawana. Wakati mwingine walihitaji hata hao wa kusomesha, pengine hawakuwapata. Lakini taratibu yamekuwa mashindano ya kujaza uwanja wa Mkapa. Ni jambo la kujivunia sote, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa hatua hii mlioifikia. Miaka 25 imekuwa safari ya mafanikio, na tunaombeni kwa Mwenyezi Mungu tutakapokutana tena tukisherehekea miaka 50, basi yawe mashindano ambayo yatakuwa yanatajwa na kutambulika na kila mtu hapa duniani. Hongereni sana. Jambo lolote liliende vizuri, ndugu Waislamu, ni lazima liwe limepangwa kwa ajili ya kuleta matokeo yale yanayotarajiwa. Hata sisi huku serikalini tunayo miongozo mingi kuhusiana na masuala kadha wa kadha yakilenga kuwaongoza watumishi wa umma na watendaji wengine ili wawe na matokeo mazuri kwenye kazi zao. Binadamu amejifunza swala hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuumba mwanadamu, alimpatia miongozo na namna ya kuishi hapa duniani ili awe raia mwema tena anayeweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu na wanadamu. Katika ulimwengu wa kiroho, Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu miongozo mbalimbali kulingana na nyakati na majira tofauti. Kama tulivyoambiwa, Nabii Musa aliwaunganisha watu wake kwa kutumia mwongozo kutoka katika Taurati, na Nabii Daudi yeye akatumia Zaburi, na Nabii Isa akatumia Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia Qur'ani tukufu kuwalingania watu wa umma wake. Ukiangalia kwa namna ambavyo nimekuwa nikifuatilia mazungumzo hapa, utagundua kuwa miongozo yote hii inalenga kumuongoza mwanadamu kwa namna ya yeye kuishi hapa duniani akiwa raia mwema na mwenye kumpendeza Mungu.
Mashindano haya insha arrahman alladhi allama alquran tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQurani al-Karim. Kwa Kiingereza wanasema the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kiswahili wanasema mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu ulimwenguni. Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30.
Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu katikati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30. Niwaambie Waislamu na Watanzania, Qur'ani tukufu ni moja kati ya mawili, ima ikunyanyue au ikubwage. Tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu mwaka huu 2025, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.